Muda mrefu sana. Daraja ni la mkoloni, kwa hiyo athari zimekuwa ni kubwa sana. Angalia vyuma vilivyokuwepo vile karibia vitatu, vyuma vikubwa sana vya mkoloni vimekwenda, eh. Gabioni zozote zilizokuwa hapa zote zimeondoka, zimekwenda. Kwa kweli tunaiomba kama ni halmashauri au viongozi wa aina mbalimbali waweze kutusaidia daraja letu, maana ni kiunganishi cha huu mji. Kwa kweli athari.
Naitwa Hassan Chihogosi, ni mkazi wa Mpwapwa mjini, niko Igovu. Historia ya daraja hili pamoja na madaraja mengine, uharibifu wake unatokana na uharibifu wa milimani kule juu. Hata mkuu wa wilaya ya Mpwapwa alishawahi kwenda mwaka huu kwenda na kamati yake ya ulinzi na usalama kukata mahindi ya watu wanaolima milimani kule. Kule ndio kwenye tatizo.
Na mifereji inakuwa mingi, na hata uharibifu wa mazingira ya misitu huko juu milimani. Watu wameharibu misitu, kwa hiyo maji yanashuka mengi, athari zake ni kubwa, yanashuka na mawe miti makubwa. Athari ambayo imetokea hapa, ina maana yale mamiti yamekuja yamegonga kwenye daraja mpaka daraja kuvunjika. Kinachotakiwa kwa serikali mtusaidie hili swala, tukija tukiliangalia kwa halmashauri ya wilaya Mpwapwa, kwa tukiliangalia kutokana na athari iliyotokea, nafikiri sidhani kama atakuwa na uwezo wa kutengeneza hili daraja. Tunaomba msaada kutoka serikali kuu. Daraja hili gharama yake ni kubwa sana, na maafa yake sio upande wa waathirika waliopo pembezoni ya korongo tu, daraja linaenda mpaka sehemu pembeni ya mji ambao ndio taswira ya mji. Kwa hiyo kinachotakiwa.
Na kwa bahati nzuri kesho kutwa tuna kikao cha mfuko wa barabara wa mkoa, kwa wanakwenda kuandika andiko la haraka, na mimi nitaingiza hiyo mada tuone kwa pamoja na meneja wa TARURA wa wilaya, tukajengee hoja pale ya kupata fedha za dharura za haraka, tuone jinsi ya kurescue hiyo situation. Watu watoe hofu kuhusu barabara hii na kuja hili daraja. Lakini pia niwaombe sana viongozi wa kisiasa ambao mko hapa. Ukiangalia hatari iliyotokea hapa inaweza pia ikajirudia pale kwenye daraja pale NMB. Mvua zinakuja nyingi na magogo yananasa katika madaraja, sivyo? Kwa hiyo pale yakinasa yakiwa mengi, maji yana spill over juu, yana flat pembeni, daraja linaondoka. Kwa hiyo kama tunavyohimizana wakati wote, ikitokea hivyo, niombe tena viongozi tuhamasishe wananchi, magogo yale tuyatoe ili maji yapite kwa urahisi. Lakini maji yale yakija kwa kasi na magogo na nini yale yana flat ukuta ule wa mto. Kwa hiyo bonde linaendelea kutanuka. Baada ya kushirikiana na mheshimiwa diwani pamoja na wenzetu wa reli ya mwendokasi kutuombea mitambo kwa ajili ya kutusaidia, ombi limekwenda, lakini katokea dharura nyingine ya kule Kiegea, wananiambia wakalazimika pia waende kule. Kwa hiyo sisi ikabidi tusubiri. Sisi tumesubiri mpaka shirikiane kuwapa hadhari hiyo na kuwataka waondoke kabla hawajapatwa na maafa mengine. Baada ya kusema haya,